Karibuni kwenye channel yako pendwa. Leo nataka tuangalie usalama na jinsi ya kutumia mtungi wa gesi wa kupikia hapo nyumbani kwako. Inawezekana fika unatumia mtungi wa gesi, lakini kuna makosa ambayo unayafanya naweza pia kuhatarisha uhai wako au chombo chako au nyumba yako pia pale nyumbani unapotumia mtungi huo wa gesi. Leo nimeona fika niwaletee jinsi ya kutambua mtungi wa gesi, mambo gani upaswi kufanya na mambo gani ya kuzingatia pindi unapotumia mtungi huu wa gesi. Tega sikio lako, omba subscribe kama bado uweze kujifunza mengi kuhusiana na afya yako, elimu na mambo ya kidunia. Leo tuangalie hatua 11 zinazoweza kukusaidia kutambua mtungi wako wa gesi. Tukitazama fika hapa, tunaambiwa na kampuni hii ya aina ya gesi ya kupikia nyumbani inatuambia usalama na jinsi ya kutumia. Anasema unapofungua kiwashio hakikisha upo katika mazingira yenye hewa ya kutosha. Daima tunza mtungi wako mbali na vyanzo vya moto na vilipuzi mbalimbali, mfano sigara, mishumaa, taa za mafuta, mkaa wa moto na kadhalika. Pia weka mtungi sehemu salama ambayo haufikiwi kiurahisi na watoto. Onyo: daima nunua kiwasho chenye ubora wa hali ya juu. Namba 1. Hakikisha unaweka mtungi sehemu watoto wasioweza kufikia kiurahisi. 2. Harufu ya yaiviza. Angalia mtungi wako, inawezekana ukawa unavuja. Pindi unapovuta harufu ya yaiviza, basi tambua inawezekana mtungi wako ukawa unavuja au gesi na rinki na kuweza kutoka na hivyo kusababisha madhara kwenye nyumba yako. 3. Kuzuia gesi isitoke, zungusha vali ya kiwashio chako upande wa kulia. Ili kuweza kufunga vali hii, hakikisha unazungusha upande wako kuelekea upande wako wa kulia. Tafsiri, unapopeleka upande wa kushoto unafungua, ila unapoipeleka upande wa kulia unaifunga. 4. Funga kiwashio kwa kuzungusha upande wa kulia katika mtungi. Kwa lugha nyingine, kiwashio hicho huitwa bana au bana pamoja na valve yake. Kagua kiwashio kama kimefungwa kiukamilifu kwenye mtungi kabla ya kuwasha. Kagua maana yake kaza zaidi kwa kuelekea upande wa kulia ili kuhakikisha kuwa kimekaza zaidi. Chuma kitakachobeba sufuria hakikisha kigusani na kiwashio, kimaanisha valve haiwezi kabisa kukutana na sufuria. Hivyo chuma hiki kilichokuwa kama miguu au stendi kitasaidia kuepusha sufuria yako na hicho kiwashio. 7. Washa kiberiti na sogeza karibu, kisha zungusha taratibu kiwashio upande wa kushoto ili kuruhusu gesi. Washa kiberiti na sogeza karibu kisha zungusha taratibu kiwashio upande wa kushoto. Hapa usiwashe gesi ndipo uwashe kiberiti, bali anza kuwasha kiberiti ndipo uelekee kwenye kiwashio, tena zungusha upande wa kushoto ili kuruhusu gesi kutoka. Na ni taratibu na sio kwa haraka, kwa sababu kwa haraka utafanya gesi iweze kutoka nyingi na unaweza kuleta mlipuko ukiwa umeshika kiberiti mkononi. 8. Kamwe usinyanyue mtungi kwa kilo 6 kutumia kiwashio.
Yaani usije ukanyanyua mtungi wako kwa kutumia kile kinachotoa gesi pale, alafu wewe ukajifanya na bouncer na manguvu, utasababisha mnyofoko wa iko kidude na gesi itaweza kutoka. 9. Kufunga na kuzima. Kufunga ni kuelekea upande wako wa kushoto na kufungua ni kuelekea upande wako wa kulia. Na upande wako wa kulia ni kufunga na kuelekea upande wako wa kushoto ni kufungua. 10. Kuweka moto mdogo. 11. Kuweka moto mkubwa. Pindi unapozungusha kuelekea kushoto zaidi, ndivyo unavyoruhusu moto kuwa mkubwa zaidi. Ila pindi unapozungusha kuelekea kulia zaidi, ndivyo unavyoruhusu moto kuwa mdogo zaidi. Ndugu zanguni, haya ni machache katika 10 au 11 kuhusiana na mitungi ya gesi. Gesi ni bidhaa nzuri inayopendwa na wengi, na kiwashio kingine unaweza kutumia kibiriti cha namna hii ili kiweze kukurahisishia katika kuwasha na badala yake kuacha kabisa kutumia kiberiti. Bana au vifungashio viko vya aina tofauti, wengine hutumia vya kampuni tofauti tofauti, lakini zote ni bana tu na zote zinaweza kufanya kazi. Hivyo sasa ni vizuri kukijua chombo hiki kabla hujatumia, kwa sababu ina mambo mengi machache. Cha kuzingatia unapochukua mtungi huu kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, usiwashe, angalau usipite dakika 5, 6, 7 mpaka 10 ndipo uwashe ili kuruhusu gesi iweze kutulia. Je, kuna mwenye swali kuhusiana na matumizi sahihi ya gesi? Basi nitakuwa nimekusaidia, angalau umeweza kujifunza jambo hapa. Asante.